I speak with conviction and I speak with clarity. There is no way we can allow, sisi watu wa Tharaka Nithi hatuwezi tukakubali Uhuru Kenyatta ambaye ametusaliti, akatutesa, akatudharau. Barabara zote zile alitutuma huku, mimi nikiwa majority leader ku launch, zote zilikwama. Hajakanyanga hapa. Hatuwezi tukakubali Uhuru wakati anaenda nyumbani atuletee mradi wake wa kitendawili. We will not allow. We will not allow. Na wale watamuona leo wamwambie hivi, Mr. Uhuru Kenyatta, outgoing president, we will not give you a single vote from this place. Wewe fanya hivi, wewe ni baba yetu, you are our leader. We respect you. Na ni sisi ni watu tumelelewa vizuri. We respect leaders. Hata hiyo madharau mingi umetufanyia, ukafanyia deputy president, ukafanyia wale wengine wote wafuasi wako, including Moses Kuria, including JB Muturi, hiyo madharau yote tumekusamea. We have forgiven you unconditionally. We will not even speak ill of you, but we will not forget. Vile vile hatuwezi tukakubali utufanyie hii madharau yote alafu mwisho mwisho ukuje dakika ya mwisho upige simu useme tuchague mtu ya kitendawili. Kanda aria bora tobabagete. Mimi nimesikia kuna watu wanaandika kwa mtandao ati sijui Azimio sijui iko na kura hapa. Kuna kura ya Azimio hapa? Tharaka Nithi kuna kura ya Azimio? Kuna kura ya Azimio? Kuna kura hata moja ya Azimio? Ni Kenya Kwanza na UDA. So watu wa relax. The remaining 40 days are going to be fire. Yes, watafute kura Kisumu because that's where the president has been going every day. Why hasn't he visited Tharaka Nithi? Si Tharaka Nithi is part of Kenya? Bas, wacha nisizidi hapo. Lakini sasa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, hao watu wameomba GMR. Na niliona uliishika. Waliomba GMR mara mbili. Na of course time was not enough. Tukiingia tafadhali, mabarabara ilikwama, tuondolee hii aibu. Tuondolee hii barabara imekwama Mara, ya Chuka, ya Tharaka, zimekwama zote, tuondolee hii aibu. Lakini hao watu nikimalizia DP wameomba GMR ya uchumi na wameomba GMR ya siasa ya kura, guaranteed minimum returns ya majani chai na ndengu na kahawa na maziwa, hiyo ni ya uchumi. Lakini pia hii ya kura pia kana butikwenda tuketha twanda, butikwenda tuketha twanda, gatugakara tugatura tukianda tutauketha. Sasa ndengu imeumia, majani chai imeumia, maziwa imeumia, hata siasa tutaendelea kuumia. Lakini DP akikuja hapa ataongelesha vizuri. We thank you. We'll be back on Saturday. Please, mfumo ni bottom up. Kenya Kwanza na rais wa tano ni William Samoei. Karibu Mheshimiwa Naibu wa Rais. Asante.
Very much. Ndugu wananchi wa Tharaka Nithi, hamjambo tena. Mimi nachukua nafasi hii ya mwisho kuwashukuru ninyi nyote mliopata.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.